Ujao Yanga itachezea kipigo mno. Yanga atakuwa ni mshindi wa tatu.
Naam bwana, kama utakuwa ni mpenzi mzuri sana wa kuperuzi katika mitandao ya kijamii hususan katika mtandao wa Instagram na umekuwa sana ukifuatilia sana kuhusiana na habari za mchezo, basi bila shaka lazima utakuwa unamjua mchungaji anajulikana kwa jina la Mchungaji Mashimo, ambaye msimu uliopita bwana alikuwa akitoa utabiri wake kuhusiana hususan sana akilenga katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Na msimu uliopita alitabiri kwamba Dar es Salaam Young Africans haitafuzu hatua ya fainali. Mara akasema Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wa robo fainali dhidi ya Rivers United watafungwa nje ndani, lakini mwisho wa siku Dar es Salaam Young Africans wakafanikiwa kushinda mchezo huo wa robo fainali dhidi ya Rivers na wakafanikiwa kufuzu hatua ya fainali na mwisho wa siku fainali. Sasa hii leo mchungaji huyo Mashimo ameibuka na kudai kwamba kuelekea msimu ujao Dar es Salaam Young Africans hawataweza kufanikiwa kuchukua ubingwa na pia watashika nafasi ya tatu, lakini akaenda mbali akiwapa nafasi kubwa sana klabu ya Simba akisema Simba watakuwa mabingwa wa NBC Premier League kuelekea msimu ujao, na Dar es Salaam Young Africans wenyewe katika msimu ujao itakuwa ni timu ambayo inapokea vipigo vingi sana na katika mwisho wa ligi watashika nafasi ya tatu. Msikilize hapa alichokisema mchungaji huyo Mashimo.
Msimu ujao Yanga itachezea kipigo mno. Yanga atakuwa ni mshindi wa tatu. Simba itaongoza ligi. Simba itachukua vikombe, kombe, vikombe na vibakuli vyote Simba ligi inayokuja, kwa sababu Yanga wamekata kuti kwenye ligi inayokuja. Yanga watakuwa ni watumwa kwenye timu ya Simba na timu ndogo ndogo, pamoja na usajili wao, wamlete Messi, wamlete Ronaldo. Ligi inayokuja, msimu unaokuja watacheza kichapo. Na ikumbuka mwaka juzi 2021 mwezi wa 4 tarehe 2, mimi ndiye niliyofuta utumwa wa Yanga. Niliwafutia Yanga utumwa kwa sababu Mungu alinipa neema hiyo, lakini Yanga wakaendelea kudharau hata kumshukuru Mungu wangu. Kwa sababu hiyo, msimu ujao Yanga watachezea, hawatafurukuta. Ile mechi nimewapa magoli mawili South Africa. Mimi nimewapa unabii kwa makubaliano hayo. Ule unabii umetimia, milioni 2 hamjatoa. Hiyo sadaka milioni 2 inaenda kwa Costi kwenye msimu ujao. Mimi nimekaa pale